Moja kati ya stori muhimu kabisa ni mechi iliyofanyika Chamazi, Young African dhidi ya Namungo FC, mchezo ambao ulitafsiriwa ndani ya dakika 90 katika namna ambavyo ulichezwa katika kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili. Mchezo huu ulichezwa katika nguvu nyingi, jasho nyingi sana kutoka kwa wachezaji wa pande mbili, tukizungumzia Young African lakini pia tukizungumzia Namungo FC, moja kati ya timu ambayo ilisumbua katika kipindi cha kwanza, lakini hata katika kipindi cha pili mpaka dakika ya 88 ambapo Young African iliweza kuandika goli moja, goli la Mudathir Yahya. Lakini pia tukitizama uwezo wa mchezaji mmoja mmoja wa Young African, tukianza na golikipa. Golikipa alicheza katika viwango vyake vizuri kabisa, namna ambavyo alizuia baadhi ya magoli ambayo alikuwa anakwenda kuleta madhara kwa klabu. Lakini pia ukitizama mabeki ya wakasi, mchezaji ambaye alicheza katika viwango vikubwa sana katika kipindi cha kwanza, alionyesha namna ambavyo anakimbiza mpira mpaka katika eneo la hatari la mpinzani, ambapo akiufikisha hapa kishampatia Aziz Ki, Aziz Ki anatoa asisti. Lakini pia ukitazama Ibrahim Bacca, moja kati ya mabeki mahiri kabisa, alicheza pia katika kiwango cha hali ya juu, na huku akiweza kuzuia mipira mingi sana ambayo ilikwenda katika hatari kwenye goli la Young Africa. Lakini pia tukizungumzia mchezaji Maxi Nzengeli, mchezaji aling'ara katika kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili akiwa anafanya zile harakati zote za kuweza kudribble, kuhakikisha kwamba anafunga goli, lakini ukuta wa Namungo ulikuwa umewekwa mkubwa sana, kwa maana hakuweza kupata upenyo wa kuweza kufunga goli lolote katika dakika ya kwanza mpaka ya 90. Lakini pia tukitazama Aziz Ki, mmoja kati ya mchezaji nyota kabisa kwa klabu ya Young African kwa sasa kipindi msimu huu 2023 2024. Aziz Ki alicheza katika viwango vikubwa sana ambapo tulikosa mtu wa kumalizia, kwa maana Aziz Ki alitoa asisti nyingi sana ambazo pengine hata yeye angeweza kufunga magoli. Bila shaka kila mtu alijiuliza mpango wa kocha ambapo maelekezo kwa Aziz Ki, namna ya kutoa pasi. Aziz Ki alitoa pasi nyingi sana, pasi ambazo ni complete pasi ambazo zimfikia mchezaji, tukianzia pasi zilizomfikia Clement Mzize, lakini Pacome Zouzoua, pasi zilizomfikia Mudathir Yahya, pasi zilizomfikia Max Nzengeli, lakini hazikuzaa matunda katika kipindi cha kwanza hadi kipindi cha pili, pasi aliyoitoa tena lililopiga tobo kwa mchezaji wa Namungo na kuweza kwenda kwa Jesus Moloko na kuhakikisha Jesus Moloko anapiga pasi mnyoko kabisa lililoingia katika hatari ya 18 ya goli la Namungo na Mudathir Yahya kuandika goli. Bana, tukiweka pembeni uchambuzi huu wa mchezaji mmoja mmoja katika pichi ya Azam Complex, tunazungumzia issue ya Aziz Ki. Bana, huyu ni moja kati ya nyota mchezaji wa Young Africa. Lakini hapa katika stori ambazo tumepiga na Mwalimu Yanga, moja kati ya shabiki mahiri kabisa ambaye amekuwa akifanya utafiti mbalimbali kuhusu mpira wa Tanzania lakini pia Afrika. Cha kwanza alizungumzia ukubwa wa Yanga, namna ambavyo unazungumzwa Katika lugha tofauti tofauti. Kwanza tukitizama katika msimu huu 2023-24 katika vilabu bora barani Afrika imetajwa kuwa nafasi ya tatu, na alithibitisha hilo katika utafiti wake, lakini pia ameweza kuzungumza vile vitu ambavyo wachambuzi wanakuwa wanavizungumza kuhusu klabu. Ameweza kucrash na kutoa utafiti wake kwamba hawa ni watu ambao wanakwenda tu kwa wanatamani Young African iweze kushindwa kufika popote, kwa hiyo wanazusha. Lakini pia moja kati ya swali aliloulizwa ni kuhusu usajili wa Aziz Ki. Kuna jambo ambalo linaendelea kuhusu Aziz Ki. Kwanza ni timu ya Pyramid ambao tayari kwa za ndani kabisa washatuma maombi ya kumnunua Stefan Aziz Ki kwenda kuichezea Pyramid, kwenda kuungana na Fiston Kalala Mayele, kwa sababu mchezo aliocheza Luanda pale dhidi ya Al Merrikh, moja kati ya bilionea wa Pyramid alitizama uwezo wa Aziz Ki na kwenda kukumbatiana naye, lakini pia kuweza kuulizia mkataba wake na Young African ili uweze kuvunjwa, uweze kumwaga mpunga Aziz Ki awe mali ya Pyramid. Mwalimu Yanga alikuwa mkali sana katika hili, alikuwa mkali sana kwa sababu wamempoteza Fiston Kalala Mayele. Swala la kumpoteza Stefano Aziz Ki ni swala lingine ambalo linagusa mioyo ya mashabiki wa Young African, lakini pia uongozi wa Young African. Alizungumza kwamba uwezekano wa kumuuza Aziz Ki ni haupo, na tayari Engineer Hersi hata yeye amekataa hili, na tukijikumbusha kabisa katika moja kati ya magazeti yanayofanya vizuri kabisa The Champions lilizungumza namna ambavyo Engineer Hersi alizungumza kwamba Aziz Ki hauzwi kwa sababu tayari kuna mkataba ambao ushaingiwa, kwa maana haujatoka tu, na watu wakaenda mbali zaidi. Safari ya mamake Aziz Ki kuja Tanzania ilikuwa ni swala la kusaini pia mkataba mpya, kwa sababu mamake ndiye wakala wake. Kwa hiyo watu wakafika mbali kwamba tayari mama kashalamba mpunga na issue ni bado tu kutangazwa. Kwa hiyo Aziz Ki ana mkataba mwingine na Young African, kwa maana atatumikia bado atatumikia Young African, na kama watu watataka kumnunua basi ni pesa nyingi ambazo zitanunuliwa na kwa mchezaji huyo nyota. Lakini pia kingine ambacho kiliweza kuzungumzwa ni hususan ni namna ambavyo Yanga imefunga goli moja tu katika mechi hii. Mwalimu alizungumza kwamba goli hili limefungwa kwa sababu wenzetu wamefiwa, kwa hatuwezi kuwafunga magoli mengi sana, lakini kiuhalisia Young African walicheza mpira mwingi sana ambao pengine Namungo angekuwa legelege wangekula hata mabao 6 bila kushangaa. So mtazamaji wa Mashwishwi TV, naomba tu nikujuze kwamba hii ni sehemu pekee ambapo tunakupa uchambuzi wa kila siku masaa 24 wa kimichezo. Unachopaswa tu ni kusubscribe, lakini pia kucomment nini ambacho unaweza kukizungumza kuhusu mazungumzo haya. Andika kwenye comment, endelea kuwa pamoja nasi. Asante.